Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yetu tulipata bahati, na hapa naomba mnisikize vizuri. Kanda yetu tulipata bahati ya kuwa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini Mungu akatupenda tena akatupa rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli. Sasa mimi hakuna mwenye shaka na mapenzi yangu juu ya Dr. Magufuli, lakini Dr. Magufuli alifanya mambo mawili makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya taifa letu. Jambo la kwanza, aliamini katika wanawake. Aliamini wanawake wana uwezo na akavunja miiko mikubwa mitatu, leo nitasema miwili. Alivunja mwiko wa mwanamke kutokuwa kiongozi kutokana na mila na tamaduni zetu, akampa nafasi kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu Dr. Samia kuwa makamu wa kwanza wa rais. Lakini la pili, Dr. Magufuli alivunja kila aina ya miko na kuhakikisha kwamba anamuongeza au anaongeza wanawake wengi katika baraza la mawaziri, ambao mpaka leo hii wengine tunawaona wako akina Ndalichako, wako akina Gwajima, wako akina Umi, wako wengi tu. Sasa leo nimekuja kwa Wanageita. Yoyote anayempinga Dr. Samia Suluhu Hassan anampinga Magufuli, sababu Magufuli ndo alimwamini kwanza. Kwa huwezi kusema unampenda Magufuli alafu unampinga nani? Samia. Kama yeye alimwamini, tena hakumwamini mara moja, kamwamini mara mbili. Angeweza kubadilisha awamu yake ya pili akachagua mtu mwingine kuwa makamu wake. Na mimi nakumbuka iko hotuba yake moja alisema ya kwamba nilikuwa sijamfahamu vizuri Samia, lakini nimefanya naye kazi, ni mwanamke hodari, jasiri na mwaminifu. Na kuishia hapo, Dr. Magufuli akasema amenisaidia sana, na ikawa kadi yake ya kijani kuendelea kufanya naye kazi. Maana yake hata pale kaka yetu mpendwa wetu alipokuwa anaitwa na Mungu, aliamini ameacha mwanamke jasiri na shupavu, na kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, ndio maana mpaka kesho Dr. Samia Suluhu Hassan anakiri na kutamka Magufuli ni kaka yake. Kwa naomba kutoa tangazo rasmi kama mtoto wa kanda ya Ziwa, Samia ni dada yenu, ni shangazi yetu, ni mama yetu, ni bibi yetu. Tunalo jukumu la kanda ya Ziwa kumshika mkono na kumpa kila aina ya support. Sasa kuna watu wengine wanasema kakalo kile kinilwe cheo kakalo kile. CCM oye! Sijawahi kugeuka na wala sijawahi kuwa na tabia ya kugeuka geuka. Mwaka 2014 mimi nikiwa kwenye bunge la katiba niliona kazi nzuri, bora, mahiri, yenye upendo kwa taifa, akiwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Wakati huo mwenyekiti ni marehemu Samuel John Sitta. Nikatamka kwa ujasiri, ikimpendeza Mungu tuwe na mwanamke wa kwanza kiongozi. Kwa hiyo msimamo wangu wa kuanzia 2014, msifikiri ni madaraka ndio amenibadilisha, wala nilimpenda, nilimthamini na ninao wajibu wa kumlinda na kumpigania. Kwa nikija kwenu nawaombeni ndugu zangu, Bako kaya nampele jaki tobize ki hamo toje nongi kolowise. Na sababu za kuendelea kuwa naye sio kwa sababu alichaguliwa tu na Dr. Magufuli, sio kwa sababu Makonda alimtabiria alipokuwa kwenye bunge la katiba, lakini nyinyi ni mashahidi, amesimama mbunge hapa Kanyasu. Hebu kimbia rafiki yangu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.